Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mwanza imewaachia huru askari wanane watuhumiwa waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ya kusafirisha kilo 319 za shehena ya dhahabu na shilingi milioni 305. Uamuzi huo umetolewa Julai 18, 2019 na hakimu mkazi mfawidhi Rhoda Ngimilanga baada ya wakili wa serikali mkuu Castus Ndamugoba kueleza mahakama kuu kuwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP haina haja ya kuendelea na kesi hiyo. Aidha, kamanda wa polisi mkoani Mwanza Jumanne Muliro, baada ya shughuli za kimahakama, amesema ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kupitisha kauli hiyo, wao kama watekelezaji wa sheria hawana budi kufuata.
Kwanza, kama ambavyo mnaiona katiba ilivyo, nchi yetu inaendeshwa kwa kufuata mfumo wa kisheria, yani utawala wa sheria, yani rule of law. Lakini pia haya ni maamuzi ambayo yamefanyika kisheria. Ukiangalia ibara ya 59 B kuanzia kifungu cha kwanza mpaka cha 4 C, unaweza ukaziona mamlaka alizonazo mkurugenzi wa mashtaka nchini ambaye kimsingi anateuliwa, lakini pia majukumu yake yameainishwa pale. Pamoja na mambo mengine, anayo mamlaka ya kisheria ya kuanzisha mashtaka, kuyaendesha, lakini pia anayo mamlaka ya kutoingiliwa, mamlaka ya kikatiba katika maamuzi kwa faida ya nchi. Kwa hiyo kifungu kilichotumika kile cha 91 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu cha kisheria katika uendeshaji wa mashtaka haya ya kijinai. Kwa hiyo anayo mamlaka pia ya kisheria kufanya hiki alichokifanya ambacho kwa Kilatini ni nolle prosequi, yani kutotaka kuendelea na mashtaka kabla hajafikia kwenye hatua ya hukumu. Kwa hiyo sisi tunapokea maamuzi haya, na kimsingi mambo mengine kuhusiana na nafasi ya afisa pamoja na askari hawa, kwa sababu maamuzi yameshatoka, yatakuwa chini ya Inspekta Jenerali wa Polisi ambaye ndiye hawa walikuwa wanatuhumiwa wako chini ya mamlaka yake. Kwa hiyo mimi nimeyapokea maamuzi haya, ni maamuzi ya kisheria.
Wakati huo huo, Rais John Magufuli ameagiza askari polisi wanane hao waliofutiwa kesi kuhusiana na shehena ya dhahabu na rushwa ya shilingi milioni 305 kurejeshwa kazini, huku akiwaagiza polisi kutojihusisha na rushwa, kuonea na kuwabambikizia kesi raia. Askari hao walikamatwa wilayani Sengerema mapema mwaka huu 2019. Kutoka Mwanza, naitwa Jonathan Musa.
Subscribe MCL Digital.